Mheshimiwa Rais, uliniteua kunileta Muleba nisimamie wilaya hii ya Muleba vizuri sana, na mimi siwezi kukuangusha. Ni lazima taendelea kusimamia nikishirikiana na viongozi wenzangu wa chama na serikali ili mambo yaende ya utekelezaji wa ilani. Hakika hilo linafanyika barabara. Mheshimiwa Rais, bila kupoteza muda, naomba niende moja kwa moja kwa mambo ya msingi ambayo wewe umefanya kwenye jimbo na jimbo la Kaskazini kwa maana ya wilaya nzima. Mheshimiwa Rais, wewe umejenga vyumba vya madarasa 294 ndani ya wilaya ya Muleba. Umejenga maabara 19 ndani ya wilaya ya Muleba kwa mwaka mmoja tu peke yake. Mheshimiwa Rais, umejenga nyumba za walimu 12 ndani ya wilaya ya Muleba kwa mwaka mmoja tu. Mpigie makofi Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, umejenga ofisi zile za walimu 6, lakini umejenga mabweni 5 makubwa kabisa ambayo mengine ni ya wanafunzi walemavu hapo Kaigara. Kaigara oye! Muleba mjini oye! Mheshimiwa Rais, umejenga wodi za mama na mtoto katika vituo vya afya vya Izigo na Nshamba viwili. Hakika umeupiga mwingi Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, umejenga maabara katika vituo vya afya nyingi tu, lakini umejenga nyumba za watumishi wa afya 2 mpya kabisa ndani ya mwaka mmoja. Mpigie makofi Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, hili limesemwa na Mheshimiwa mbunge, kwa kweli tunakushukuru sana. Hospitali tangu mwaka 75 hii wilaya ya Muleba imeanza, hakukuwa na hospitali ya wilaya kabisa, lakini wewe mama ndio umeleta fedha kwa ajili ya kuendelea kujenga, na mimi sitakuangusha na wenzangu hawa, tutaendelea kujenga vizuri na kusimamia vizuri. Ilikuwa mtu akitoka kwenye kituo cha afya kwa sababu ya ile bima ya afya iliyoboreshwa, alikuwa hawezi kwenda kwenye hospitali ya wilaya ya serikali, kwa anakwenda kwenye hospitali za binafsi, na wengine walikufa kwa sababu ile bima ya afya iliyoboreshwa hawezi kwenda kwenye hospitali ya wilaya. Lakini sasa mama, kwa kutuletea hizi fedha, maana yake wanamuleba wanaenda kupona. Mpigie makofi Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kupitia zile fedha zako za uviko zile ulizotuletea Muleba, sisi tulijiongeza zaidi, tulijenga shule mpya 14 na wanafunzi wako darasani, tena mpaka madawati yote yako ndani. Kwa hiyo sasa hivi watoto wanasoma utafikiri wako kwenye madarasa ya chuo kikuu. Mheshimiwa Rais, juzi umetuletea fedha zingine za kujenga shule 3, shule ya Mshabago, shule ya sekondari Mafumbo, shule ya sekondari Burigi, zimeshakamilika kwa hatua hiyo, na tunatengeneza madawati ndani. Baada ya likizo hii watoto wanaingia darasani kusoma. Kwa hiyo umewapunguzia mwendo mrefu kutembea, kwa sababu mama una huruma sana. Mpigie makofi Mheshimiwa Rais. Umejenga zahanati 6, umejenga majengo 3 ya upasuaji, umejenga kituo cha afya kimoja kipya kule kisiwani Bumbire milioni 500. Na kule visiwani watu wengi walikuwa wanazama kwenye maji, nyakati za upepo ilikuwa ni tabu sana kusafiri, lakini leo kituo cha afya kiko kule kinakamilika kwa milioni 500. Mambo ni mazuri kule Bumbire. Bumbire oye! Mheshimiwa Rais, umeongeza fedha za TARURA. Mwaka jana, mwaka wa fedha uliopita ilikuwa ni bilioni 1.3, lakini wewe mama umetoka kwenye bilioni 1.3 mpaka bilioni 4.3 kwenye wilaya ya Muleba. Ni ongezeko kubwa sana kuwahi kutokea na haijawahi kutokea, lakini kwako tu Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, sasa hivi barabara ya rami inajengwa kutoka hapa Muleba, kama Muleba hapa Nshamba kama Chumu mpaka Muutwe kwa kiwango cha rami. Haijawahi kutokea, lakini wewe ndio unajenga mama. Nani kama Samia Suluhu Hassan? Nani kama Samia Suluhu Hassan? Mheshimiwa Rais, kwenye umeme umeupiga mwingi, kwenye maji umeupiga mwingi sana. Na hivi mwingine mkandarasi pale Kyamnyorwa, mradi wa bilioni 3.2 ameripoti juzi kuendelea na kazi.
Na juzi nilikuwa nakagua mradi mwingine kule Buganguzi wa bilioni 2.8, kazi inaendelea. Utasema nini kwenye Muleba? Wana Muleba, kazi yako yao wenyewe ni kukupenda wewe, ni kukuombea na kufanya kazi nzuri zaidi ili Mungu aendelee kulinda uwe hai. Lakini mwisho, Mheshimiwa Rais, kuna hili limesemwa hili la Mwisa tu, na kwa kweli najua Mheshimiwa Waziri yupo atalizungumzia vizuri, kwa sababu limetoka kwenye level ya wilaya liko kwenye level ya kitaifa, na bahati nzuri kwamba Mheshimiwa Waziri akiwa bungeni alilicompile vizuri kwamba wataitwa kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakawe waziri wa TAMISEMI, waziri wa ardhi, lakini na waziri wa mifugo pamoja na waheshimiwa wabunge, mbunge Mwijage na mbunge Kikoyo, ili wazungumze namna ya kuweza kumaliza. Lakini ikikupendeza Mheshimiwa Rais, hili jambo tumelisimamia vizuri sana, kwa sababu kulikuwa na komuniki 16 ambazo tulikaa wote kwa ajili ya kutekeleza mradi huu. Lakini kama itaonekana kuna sehemu zimekiukwa, pia marekebisho yatafanyika, lakini tumesimamia kwa weledi mkubwa sana. Na hili naomba nizungumze pia sambamba na kule Kagoma. Sisi kwa nafasi yetu tulifanya kwa hatua yetu, kwa sababu Kagoma wakati nafika watu wanne waliuawa kule, na mimi kama mkuu wa wilaya uliyenikabidhi hii wilaya nisingeruhusu kuendelea na mauaji kwa sababu ya uvamizi wa wakulima kwenye vitaru, hasa upande wa block namba 17 16. Lakini wapo wengine wakazi wa miaka mingi ndani ya ile eneo ambao hao ndio tulikuwa tunawazingatia kwenye makubaliano. Lakini kulingana na nature ya Kagoma Ranch, Kagoma ni mawe sana, na hawa wengi wanaoishi pale wanapenda sana kulima mibuni na kahawa na mibuni na migomba. Sasa maeneo ya mawe ingekuwa ni Wasukuma kule pamba wangelima, lakini watu wangu hapa wengi wanalima mibuni na kahawa. Ndio maana tulikaa chama, serikali na halmashauri kwenda kugawa ekari mbili mbili. Lakini ikikupendeza wewe mama, unaweza ukasema lolote kwa ajili ya wanamleba. Sisi wasaidizi wako tuko tayari kutekeleza maagizo ya kwako mama. Mwisho mama, mimi mkuu wako wa wilaya umeniteua, lakini jiografia ya wilaya hii ni kubwa. 70% mama ni ziwa Victoria, na unajua kabisa ziwa Victoria upande wa Tanzania 40% liko Muleba, na kuna visiwa 39 vingi kuliko hata wilaya ya Ukerewe. Ombi letu mama, nashindwa hata kusimamia kwenda kule kwa sababu wakati wa upepo mkali unaweza ukasikia siku moja nimezama. Ukienda Goziba ni masaa 7 mpaka 8. Niliomba tu vivuko viwili kwenye bandari ya Kyamkwikwi kwenda kule na kivuko kingine kutoka hapa Magarini pale ulipotupa soko la kimataifa. Wao wana Muleba wamefurahi sana, soko la kimataifa la dagaa ole. Mpigie mama itupa soko, mpigie makofi sana. Hilo kusaidia vivuko, kijana wako aliyenituma kusimamia Muleba, nitakuwa navuka kwa raha kwenda kusimamia ulinzi na usalama. Lakini la mwisho kule kwenye vitaru Mwisa na Kagoma, tatizo la barabara eneo la Rotoro, nikitoka hapa mama, kama mvua imenyesha, ili nifike kijiji cha mwisho cha Dengegere natumia masaa 7 kama mvua imenyesha, kwa sababu hakuna barabara, barabara za kukisia kisia tu. Tukipata barabara mpaka pale Dengegere na kupata barabara kwenye eneo la Mwisa mpaka kule Mkwajuni, nina hakika mama, ulinzi na usalama nitaendelea kusimamia vizuri. Kama sasa hivi hakuna mauaji tangu mwaka jana, ninaamini ukiwa na barabara hautosikia mauaji tena. Naomba barabara mama. Mungu akubariki sana, asante sana.
Bado moja la task force.
Mama, hili la task force la kahawa, kahawa hoye, kahawa hoye! Mheshimiwa Rais, hili la kahawa, bahati nzuri Mheshimiwa Waziri yuko hapa, lakini naomba nielezee kwa sababu liko kwangu kwenye wilaya ulionipa wewe. Mwezi wa pili tarehe 29 tulikuwa Karagwe na AMCOS zote, tulipokea maelekezo ya mtendaji mkuu wa serikali msaidizi wako Waziri Mkuu. Alituma maelekezo mengi makubwa mazuri wakiwa na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Hussein Bashe. Lakini pia juzi tulikuwa na kikao na Mheshimiwa Waziri Mkuu na Naibu Waziri Anthony Mavunde ya maelekezo namna ya kusimamia vizuri kahawa isitoroshwe. Na upo utaratibu najua kahawa itakuwa tabu Mheshimiwa Rais, kwa sababu Naomba mnisikilize kwanza nimalize. Kahawa ole! Kahawa ole! Kinachosemwa hapa Mheshimiwa Rais, ipo task force, ipo task force ya wilaya yenye vyombo vyote vya ulinzi na usalama na wataalamu wa halmashauri kwa ajili ya kuzuia magendo ya utoroshaji wa kahawa kwenda maeneo bila utaratibu. Lakini huu utaratibu mpya mwaka huu ni lazima kutakuwa na changamoto, kwa sababu ndio tunaanza. Na nikwambie, wako baadhi ya wakulima wa kahawa ambayo kahawa zao tayari zimeshauzwa zikiwa shambani. Sasa huu utaratibu mpya inakuwaje? Si ndio kweli jamani? Lakini kwa sababu ya kusimamia utaratibu itakuwa tabu kidogo. Kwa hiyo changamoto inakuja kwa sababu utaratibu mpya ambao upo, na hakuna pikipiki wala gari ambalo limetaifishwa kama alivyosema mheshimiwa mbunge. Sitaki kugombana na mbunge, lakini hakuna gari wala pikipiki iliyotaifishwa ya wananchi kwa usimamizi wangu mimi mkuu wa wilaya. Hilo halipo, na kama wana uhakika halipo, vyombo vichunguzwe tuweze kupata uhakika, lakini halipo. Haya ni maneno tu ya hapa na pale, lakini changamoto ni usimamizi wa sasa. Muleba hoye! Muleba hoye!
Oye, tumekuelewa mkuu wa wilaya.
Ndio kweli mama. Asante sana mama.
Haya.